Yeah. Yeah. Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo chanzo. Kwenye vijiwe vya pombe mambo ni moto, ila mahitaji nyumbani ndo changamoto. Vitoto vya 2000 ndo mambo yake, alamu jiwe kwake ndo kauli zake. Anamlazimisha mwanae kuoa, oh, wakati wengine ndo hawanapita nao. Na kama unavyojua mapenzi ya watoto wa kileo, hawezi kuoa mpaka ukutane nao. Sijakutana na mchumba na mchumba, oh, na dingio mwana gomba na gomba, oh. Sijakutana na mchumba na mchumba, oh, na dingio mwana gomba na gomba, oh. Oh, siku saba. Yeah. Yeah. Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo chanzo.
Mimi nimeshakwambia na sitokubali kuona upuzi huu unaifanyika kila siku.
Kwenye
Mwanangu Gift karudi jana tu. Leo kashakuwa na mambo kibao ameondoka. Lakini upuzi huu watu wanaotaka wewe. Haya, tuendelee tuna maisha yako yanavyotaka.
Kwa mwanamume una matatizo. Tungeongelea ndani ungekosa nini?
Na bora niongelee nje, kila mmoja ajue ili ustarabike. Nikiongelea ndani itakuwa asili yangu mimi na wewe. Mimi mwanangu napenda yuko na malezi bora. Si nilivyokukuta wewe na mwanangu awe vile vile chakalangu. Si kwamba nimekupata wewe kwenye ujinga ujinga na mwanangu awe hivyo hivyo. Mwanangu nataka yuko na malezi bora. Sasa nikwambie, mtoto karudi juzi tu. Juzi jana tu. Tumekaa kikao pale. Nimekwambia kabisa yule ni bi harusi mtarajiwa wa mtu. Leo sasa unaifanya ushenzi gani?
Hapana mume wangu. Umezidi kutukana, umezidi kunifedhehesha. Mambo haya ni ya kuongelea ndani. Angalia watu tena wamejaa kutazama sisi.
Ya.
Maana yake nini?
Hiyo mke wangu wewe una tabia ya kishenzi, sio tabia ya kiutu. Angalia, wewe umestaarabika. Hebu mfanye mtoto awe na yeye mstaarabu. Mtoto karudi juzi tu, tena katoka Uarabuni. Kama katoka kwenye ushenzi. Sasa nakwambia nitakuacha wewe tu. Lakini mwanao akija nagonga mikwaju mpaka wewe.
Shikamoo.
Maraba mwanangu, jambo.
Shikamoo.
Umeona umuhimu kwangu salamu eh? Salamu yako mimi inanisaidia nini? Hebu sema ukweli wako, wewe ulikuwa wapi mshenzi wewe? Ushenzi wa mama yako unakuja kuuliza wewe. Mama yako sio mstaarabu. Mwanangu, mavazi yako tu ya heshima, mavazi yako ya kiungwana. Hebu jirudi kwanza kuwa muungwana. Hata kama babako na kasoro, mwanangu kuwa na heshima. Yote ya mama. Unakuja vipi?
Umezidi kunitukana mume wangu. Punguza basi ukali wa maneno.
Samahani kidogo. Vipi? Pombe? Hapana, mimi siwezi kutoka hapa kuja hapo nani sijui baa kunywa, mimi siwezi. Unajua mazingira yangu mimi. Mimi sio vitu vyangu hivyo.
Chukua hizo pombe. Pombe. Mwambie unakunywa. So, kaka na mama yako anasema atumii.
Zipo nyingi. Yani hapo labda baba yangu niambie anahitaji, labda nije kuchukua nimchukulie baba yangu.
Wow. Baba.
Na nyama. Nyama mimi situmii mbuzi.
Napiga.
Baba yangu naye anatumia hiyo mbuzi hiyo. Basi sasa nitakuja nimfuatie. Pilipili.
Na pilipili kwa wingi.
Weka tu na hiyo pilipili. Na ndimu weka sawa. Haya.
Mwanangu sasa sikiliza, wewe ndio mtoto mwenye akili na ndio mtoto mwema. Mke wangu. Leo atuli maharage, atuli dagaa. Mtoto nilikuwa na kusema kwa mama yako kweli kweli. Ila ona akili kuliko mama yako. Mipango yako ni mizuri. Sasa mwanangu, bia nataka, nyama nataka, pilipili, kachumbari mke wangu atanikatia. Mwanangu atanikatia kachumbari.
Usiniulize mimi maswala, mtajua nani?
Mwanangu kachumbari. Nyanya za 500 tu. Sasa sikiza mke wangu. Madhali ni hivi, hebu tuende tukaongelee ndani. Alafu mtoto mimi nasubiri.
Nasubiri. Shika.
Kama ulivyosikia.
Chukua.
Wewe umesema akija leo utamfirimba, utamchana chana, maana ana mishono huyu. Sasa leo mchane chane, mfimbe, mpige kila kitu. Hapa hapa.
Mke wangu, nisikilize basi, nisikilize.
Zisizokuwa na idadi. Tandika.
Kuna vitu vya kuvifanya na kuna vitu vya kuvitenda na kuna vitu vya maongezi. Hii sio sahihi kunipa mimi nimpige huyu mtoto.
Si ulisema akija utampiga?
Wewe umeona huyu mtoto wa kupigwa?
Ndio nimekupa umpige.
Huyu si mtoto wa kupigwa na fimbo design hii.
Sasa hivi tena imekuwaje?
Fimbo yake ananipiga mimi. Mwanangu kalete bia. Sasa sikiliza. Mimi naingia ndani, najiandaa. Mama, kalete bia.
Unai, mwanamume wewe, pombe zitakuua wewe. Hapana kwa kweli.
Oh my God, it's 10 Beats on the track.
Bwana, je, mwanangu kuna wateja wanazingua kichizi. Kuna wateja wengine unafanya nao biashara wanakuwa kama mateja. Na mteja eti namtoa hapa, nimempeleka chumba cha pale chini kwa yule bi mkubwa yule mama nani huyo?
Huyu mama Kasanga hapo chini.
Eh. Sasa bi mkubwa kweli aka chumba kile tumepeleka mteja chumba kile kakikataa chumba choo, tailizi, gypsum, rangi.
Mwanangu umezingua. Wewe unasema mteja unamuita teja, yaani mtu anakuweka mjini, alafu unajifanya unamuita mteja. Sasa mimi ndo maana watu kama hao uwaga siku ile ile tu anayohamia na mimi nalala humo hata liwe limama.
Ah, we mambo hayo unayaweza. We biashara kwako du. Sijui mahesabu sijui nini.
Mimi sitakagi mambo mengi. Bla bla. Mimi siwezagi. Sasa mwanangu, wewe bwana, tangu ulivyotokea Kosovo hapa lile muvokandana
Nakufa.
na bwana kufa. Yule bwana sijamuona tena hapa kijiweni na hata barabarani kukutana ngumu. Simu apokei, meseji ajibu. Sasa inakuwaje hapa? Ujue sije kama amekufa mtoto wa watu au uko Muhimbili saa hizi uko leba. Oh.
Na mwanangu kuna muda ananishauri vitu vya msingi. Unajua kweli? Yule mwanetu hata kama ilitokea nini ujue do. Kusema mpaka leo hajatokea kijiweni.
Kwa sababu mimi sijamuona, yani sijaonana naye kabisa. Njia zote kila ni kila chocho. Simu apokei, meseji ajibu. Sasa mambo yasije yakawa mengi ndugu yangu. Wewe unaonaje tukienda labda kumcheki siku moja?
Hilo nalo wazo. Tukamcheka kwa sababu gani unajua? Yule mwanetu. Hata kama tumehitilafiana sema nini? Yule bado ndugu yetu.
Ndio maana nakwambia hivi, yani hapo hoja nielewa. Lengo langu mimi tutoke hapa tukamwangalie. Japokuwa yule bwana akinuna, alininunia mie miezi 8. Ushaona? Kwao wiki 3 hajakula.
Umenitisha kuniambia kufa atakuwa amekufa, ni kufa akafuata jina lake hapo umenichanganya.
Na tabia hiyo yule anayo. Ya kufa kufa tu hiyo. Tabia hiyo anayo.
Hata kufa si tusipate taarifa kweli mwanangu, karibu wote dada zake tunakutana nao.
Yaani yule ukoo wake umeitwa kufa kwa sababu ana mambo ya kufa kufa. Kila wiki wanakufa watu wanne. Sasa bwana tusicheleweshe muda bwana. Wewe kama vipi twende tupitie kati pale le tukamcheki.
Kamalizie kimeo chako au tunanyosha moja kwa moja?
Wewe nawe umeanza. Sasa hapo tunaingiliana kwenye nani? Kile kimea achana nayo.
Ehe. Bora nilivyowakuta. Wapi sasa?
Bwana Faza, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Faza, sisi mguli kwa nakuja nyumbani kwako hivi unavyotuona.
Mnafuata nini huko nyumbani?
Lengo kubwa tuje kujua hali ya mwenzetu inaendeleaje. Maana tangu tokele hitilafu pale kijiweni kwetu tulivyoingia na mwilini mpaka leo umekuwa mtihani kidogo, hatumuone, hatukutani naye.
Wewe usitake kutamba eti sijui kama tulivyoingiana mwilini sijui. Mimi ndiyo niliyomkanda bwana. Sikia pale. Yule anajifanya yeye mjuaji. Sasa mimi nikafungua kitabu changu nikampa, unajua? Na kile kinundu kile nilifungua kurasa moja hivi yeye si mjuaji, ikabidi nimpe haki yake. Kwa hiyo bwana, sisi tunataka tujue tu anaendeleaje.
Imekuwa vizuri. Yule swaiba wenu kule anakaribia kufa.
Ndio.
Na hapa mimi nina arabi yenu. Sawa? Nataka nikawatie ndani na kesi ya mauaji. Mmeua bila ya kukusudia. Mtakwenda jela.
Sasa hapo kwenye Arabi faza hapo, tuongelee hapo hapo. Arabi ya huyu bwana. Mimi nilimwambia, wewe usimkande, usimpige. Kapiga sehemu mbaya baba, kwenye kichwa. Na kila nikimwambia huyu inabidi aende jela kwa sababu sio muelewa wewe. Kwa sababu huyu
Mimi hilo sijui. Ninachokwambia, ninachojua mimi wote mnakwenda ndani. Nyinyi kama hamnijui mimi, mimi ndio Dogo Side. Born here, dead here, mtoto wa mjini. Mmefika safari yenu. Mmenielewa?
mimi kosa langu lipi? Nilijitahidi kuwatoa lakini hakunielewa. Huyu anajifanyia mtemi, unaona sasa? Huyu aende ndani bwana.
Sasa mmesikia? Kule nyumbani watu washakuwa nje, maana yule bwana wakati wote anaweza ukataro. Wanapika maharage kabisa. Umeelewa? Yaani ninachozungumza sio masiara. Watu mmeshazima majamvi pale, majamvi yako nje. Huku kama unavyojua majirani washeka hapa. Na mashehe wanajua tena leo watakuja kula ubwabwa wa bure pale. Wanasogea sogea na mikanzu yao.
Bana Faza, mimi naomba tu bwana wewe mchukue, kwa kuwa yeye nilichomwambia kuelewa na amempiga sehemu sio mzuri. Huyu bwana nenda naye ndani tu. Ndio mambo yake hayo, anajifanya mpole kumbe mtata. Wewe utaozea ndani. Wewe si unajifanya muuni. Huyu hapa bwana.
Mimi nawapelekeni wote nyinyi.
Faza ngoja bwana. Faza sisi ukifikia huko na kwa umefikia mbali sana Faza. Sababu ule si ndugu yetu na tukufanya hivyo kwa makusudi, ilitokea tu jazba na nini, si binadamu. Vijana damu imechemka ndo limetokea swala hilo Faza, lakini haikuwa dhamira yetu, si yule ndugu yetu tangu tuwe na urafiki naye. Ushawahi kusikia tatizo kama hilo? Si ndo kwanza limetokea Faza.
Sasa hilo utakwenda kuzungumzia polisi.
Basi sawa Faza, tunakuomba dakika moja.
Mnaenda wapi sasa? Unadadeki. Watanijua washenzi kama mimi mtoto wa mjini. Nitawachanganya hawa leo. Mimi nimeamka mpaka saa hizi na rosto.
Baba kubali baba,
Sijapata chochote, sijapata kuzimua, sijakula supu wala nini.
Bwana Faza, sisi bwana ulivyotuona tumevutana pembeni pale, tunaomba msaada wako.
Ndio.
Yaani tumeenda kujadili jinsi gani utatusaidia babangu. Kwa sababu ilishatokea, ilishakuwa tatizo tayari.
Niwasaidiaje sasa? Ni wauaji niwasaidie? Yaani mimi mwanangu anataka kufa alafu niwasaidie? Au umejipangaje?
Aje. Faza bwana, sisi kuna kiasi hapa tumejaliwa. Tulichojaliwa Faza hiki hapa.
Ngapi?
Ndio tulichokuwa nacho.
30. Sasa hii 30 ile gani?
Faza.
Hii kuna nyumbani wanasema hiki ndiyo kifungua mkoba. Bado kabisa. Baada ya deki. Bado kabisa hii. Hii 30,000 mwanangu anakufa, mimi nipe 30,000 nikubali tu hivi hivi kwa pesa pesa.
Sasa mwanangu wewe ndio chizi kabisa. Wewe nimekwambia usimpe yote, unampaje hela yote?
Tili tatizo ti unafikiri rafiki yangu wewe.
Tatizo kitu gani? Wewe unampaje hela yote bwana? Mimi unanilipa hela yangu bwana.
Wewe mwanangu mniache kwanza.
Wewe sijakwambia umpe ile yote. Sasa mimi napata wapi hela hata kuonga mwanangu? Sina, kuna demo anakuja. Mimi nafanya nini sasa?
Oya, unaona nyingi eh? Nakuuliza unaona nyingi? Sasa kama unaona nyingi, wewe unakwenda jela sasa. Hii hela mimi nishatia ndani na wewe ndio ninakupeleka wewe mwenzio na mwaji.
Hamna Faza. Mimi niseme samahani bana, hiyo hela sio nyingi wala nini.
Wewe useme.
Na nyingine tutamuongeza, au sio?
Sawa Faza.
Mambo ya jela bana sio mazuri. Jela bana hakufai.
Sasa zile si mlikuwa mnakwenda nyumbani?
Ndio.
Msende nyumbani, maana yule bana pale tumemfunga kwenye mnazi, kapiga kichwa ule mnazi, mnazi wote umeyumba. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo inawezekana pale akakurupuka akikuoneni akakukamateni akakuueni. Sawa? Sasa asije akapata kesi yeye, nyie msubiri kesi yenu tu. Kwa hiyo nyie msende ili ya kuswala kule niacheni mimi. Au siona?
Sawa Faza, Faza, sawa Faza. Tumekuelewa?
Tumekuelewa bana. Yaani mwanangu ndo chizi, unampaje ile hela?
Yaani huyu hajui matatizo.
Yaani hela yote unampaje? Mimi unanipa hela yangu mwanangu.
Ti kuna vitu nachukulia poa ndugu yangu, hili tatizo.
Achana na mimi bwana. Mimi ile hela unanipa. Usifiche. Yaani unampa hela yote.
Wewe tena umeumia wapi?
Hapa.
Huku?
Hapa.
Wapi tena?
Hapa.
Wewe mtoto nawe una balaa tena huko wapi una?
Hapa.
Wapi?
Hapa nimeumia.
Hapa. Ah, mtoto.
Sio mdudu huyu.
Ah.
Hapa.
Mtoto mbona hivi jamani?
Hapa.
Ha?
Hapa.
Hapa eh? Pole mtoto.
Eh, hapo hapo.
Simama basi.
Hapa afadhali.
Afadhali eh?
Eh.
Huko mimi wewe. Unajua mimi nikuonaga watoto 2000 nachanganyikiwa, yani naomba sijui dunia ifanyeje. Ah, naomba nikuchumbue sasa.
Afu kama nakufananisha hivi.
Wewe umenifananisha ukunifananisha ndio mimi ninachokwambia. Wala usipate tabu ya kunifananisha.
Wewe ndio nilikuonaga kule kwa shoga yangu Lei kule. Nikakusalimia paka kaniambia ah, mimi janki sana.
Ndio mimi dogo Sidi.
Wewe ndio wewe.
Mzee wa jeshi la mtu mmoja ndio mimi. Unaenda wapi sijui sasa?
Naelekea hapo kuna mzigo wangu naenda kuchukua.
Ah, mtoto. Nishafuruga ujue. Chukua basi namba simu hapa, mambo yasiwe mengi hapa njiani. Namba simu.
Ah, sina nikasimu chukua.
Nipigie wakati wowote. Nimevurugwa, namba nikuchumu mwisho mwisho tu.
Baba ni wa ovyo, mtoto matatizo, ila siku makelele, ndoa ndo cha.